Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewahakikishia wakazi wa kata ya Lamadi wilaya ya Busega mkoani Simiyu kwamba jeshi hilo litafanya kazi ndani ya siku 10 kuwabaini wahalifu wote wa matukio ya mauaji matano yaliyoripotiwa katika eneo hilo. IGP Sirro amefika katika eneo hilo ikiwa ni siku 2 tu tangu kuripotiwa kwa kifo cha binti mmoja ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umeharibika ndani ya jumba bovu, huku viungo vyake vya sehemu za siri vikiwa vimetolewa. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Kilio cha wakazi wa kata ya Lamadi kutokana na mauaji ya watoto wa kike kinamfikisha mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini katika kata hii na kuwaahidi wananchi kuanza kufanya kazi ya kuwasaka wahalifu hao mara moja.
Sasa sisi tumekuja, na mimi huwa nikienda huwa sipotezi muda. Vijana wangu wametangulia na majibu yatapatikana. Vijana wangu wametangulia na majibu yatapatikana. Na niwaambie wana Lamadi, huwa anazungumza lugha moja, anasema tutawagonga vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Tukiwagonga vizuri sana maana yake nini? Msianze kulalamika. Mimi ninaamini siku 10 haziishi. Kuanzia kesho tutaanza kazi yetu, mtaanza kuiona.
Akizungumzia hali ya usalama nchini, IGP ameeleza walichokibaini kuhusu mauaji ya watoto mkoani Njombe.
Ninyi ni mashahidi, mtakumbuka tulikuwa na shida Njombe. Kulikuwa kuna mtindo watoto wa kike kuuliwa, lakini jeshi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wameshirikiana, na sasa hivi Njombe ni shwari, kwa maana kwamba watuhumiwa wote walikamatwa. Tukio la kwanza ilikuwa ni ugomvi ndani ya familia kati ya baba mdogo na baba mkubwa. Kwa hiyo mtoto akaingilia kati, akaamua kuchukua dogo zake watatu, akaenda na kuwachinja na kwenda kuwatupa alikojua. Kwa hiyo timu yetu ya upelelezi ilipokwenda ifanya upelelezi, ilimkamata akakiri kufanya lile tukio. Tukio lingine la watoto wanne pia wa kike waliuawa. Kijana mmoja alikuwa ni muhuni tu, ni mwizi tu, mvuta bangi tu. Yeye anasema amerithishwa uchawi na babu yake.
Wakazi wa Lamadi wanatoa maoni juu ya usalama wao baada ya ujio wa IGP.
Maana matukio yalikuwa yanaendelea tu, lakini hatuoni kama kwamba maaskari wapo wanalishughulikia sana.
Ujio wa IGP umetupa faraja kidogo kama atafuatilia uhalifu unaofanywa.
Baada ya sintofahamu ya muda mrefu kutokana na mauaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika eneo hili la Lamadi hapa mkoani Simiyu, hatimaye mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini amefika katika eneo hili na kuhakikishia wananchi kuwa ndani ya siku 10 atakuwa amepata ufumbuzi wa tatizo hili na kuhakikisha changamoto hii inamalizika kabisa. Kutoka katika eneo hili la Lamadi mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.